Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto basi unaongea na umekutana na rais wa nchi yako. Moja kati pia ya ndoto ambazo ni adimu sana, huwa haziotwi ovyo ovyo, na ni ndoto ambazo huwa zinabeba siri kubwa sana, lakini pia zinabeba maana kubwa katika uhalisia wa maisha ya mtu. Na kama ilivyo kauli ya JiPe Media, basi sisi huwa tunaheshimu kila aina ya ndoto, hivyo tunaweza kuitolea tafsiri na tumeweza kupata tafsiri pamoja na maana kama zifuatavyo. Huwa ni ishara ya mamlaka, hivyo kama umeota basi ndoto ambayo unaongea na rais ama kukutana naye, inaashiria huenda mbeleni basi ukawa na sehemu kubwa sana ambayo itakupatia nguvu ya kutimiza majukumu tofauti tofauti, huku mamlaka hiyo ikionyesha basi ni kwa jinsi gani utakuwa ukifanya maamuzi ambayo wengine itatakiwa wayafate, kwa sababu wewe utakuwa ni kama msemaji mkuu wao. Lakini pia huwa ni ishara ya kuja kushika nafasi moja kubwa, inaweza ikawa ni katika nyadhifa mbalimbali. Hivyo inachotakiwa ni wewe kuendelea kupambania na kuweka jitihada juu ya kitu ambacho unakiamini, kwa sababu mbeleni kitakuja kuzaa matunda makubwa na kushika nafasi ambazo ni za juu kabisa. Lakini pia hii huwa ni ishara ya kuwa na uongozi ndani yako, hivyo inakuonyesha picha mapema ya kwamba kuna kitu ambacho unacho ndani ambacho ni kipawa cha uongozi. Hivyo huenda siku za mbeleni ama za usoni ukaja kukamata nafasi ya uongozi na ukaweza kulitumikia kama ni taifa ama ni jamii fulani, ukaweza kuitumikia katika kipindi cha muda fulani. Hivyo kinachotakiwa basi ni subira, huku ukimtanguliza Mungu mbele akusaidie kuweza kutimiza ndoto pamoja na maono ambayo unayo. Lakini pia huwa ni ishara ya mabadiliko makubwa sana katika nchi. Hivyo katika nchi kuna jambo ambalo linaweza likatokea likatikisa sana, lakini pia likabadilisha hata mifumo ikawa ya tofauti kabisa kuliko vile ambavyo mlizoea kawaida, huku mabadiliko hayo yanaweza yakawa ni mazuri au kwa wakati mwingine yanaweza yakawa sio mazuri. Lakini pia huwa ni ishara ya kuhitaji zaidi amani. Hivyo katika mfumo wako wa maisha ya kila siku ambayo unakuwa unaishi, basi unakuwa ni mtu ambaye unajaribu kugusia swala la amani kama kitu muhimu katika maisha ya kila siku unayokuwa ukiyaishi. Hivyo amani ikiwepo, utaweza kufanya mambo mengi na makubwa, kwa sababu amani hutengenezwa na uhuru binafsi ambao unakuwepo katika mazingira ya mtu. Lakini pia huwa ni ishara ya mguso na hisia za mambo ambayo huenda yanafanyika nchini. Hivyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umeguswa na kitu ambacho kinafanyika, yawezekana kinafanyika na kiongozi, anaweza akawa ni kiongozi mkubwa ama kiongozi wa ngazi ya chini, lakini kwa namna moja kimeweza kukugusa, hivyo utajikuta ukipitiwa na njozi ya namna hii, basi unaongea ama kukutana na rais, kiongozi mkubwa kabisa wa nchi yako. Hiyo ndiyo maana basi ya kuota ndoto unaongea ama kukutana na rais wa nchi yako. Tukutane katika tafsiri nyingine. Pia usisahau kubinya subscribe button, na hii ni JiPe Media. Asante sana.